Mwingi.
Mungu ni mwema. Suleiman Swaleh, Ngara stendi hapa.
Kutokea wapi? Hapa hapa. Mishikano napiga hapa.
Mimi ni wakala nasajili laini, niko hapo stendi hapa.
Ah, asante sana. Kuna namna hata nyinyi mawakala mnapiga tu ngoma ngoma na nini, unafuatilia maisha ya wasanii, unafuatilia maisha ya wanasanaa na vitu kama hivyo. Vitu gani vinakuboa kwenye hii sanaa ya Tanzania ya kwetu unafikiri virekebishwe?
Mimi nahisi cha kwanza siwezi kuanza kusifia sehemu nyingine, naanzia wilaya yetu hii hapa ya Ngara. Ya Ngara namkubali msanii mmoja anaitwa Jandu na ngoma yake nayo hapa, labda nisikilizie kidogo hapa, mkaisikilizie kwanza kidogo.
Inaitwaje?
Hii inaitwa wilaya yetu.
Ah, hata kama Jandusi yuko pale,
Mwamba
Kwa
hiyo wilaya
mwenyewe.
sababu kamuona.
yetu. Ah, inawezekana.
Jandu amemtumia message, shabiki njoo.
Namkubali sana kwa sababu siwezi kumsifia msanii wa mbali wakati kwetu hapa tuna wasanii wetu. Wa kwanza Jandu Mama.
Sasa kwa sababu namkubali Jandu, nataka dudu lake moja unipigie hapa nisikie kama kweli wewe unamfuatilia Jandu au kwa sababu umemuona hapa. Hebu tuende na jambo lake.
Namfuatilia ila kwenye upande wa uimbaji sio vitu vyangu sana. Ila namkubali.
Unafikiri aongeze kitu gani huyu Jandu? Alafu pia kama una swali mpige hapo hapo atakujibu. Nini aongeze kwenye muziki wake ili tufike kule ambapo tunataka kufika?
Mimi ninachokiona ni kwa sababu umekuja kama hapa sehemu ya watu wote, maanake kitu cha kwanza mnamsupport. Ndio kitu ninachoshukuru cha kwanza ndio hicho. Maanake akiendelea hivi hivi ni Mwenyezi Mungu atamsaidia, anaweza kufanyaje? Anaweza kufanikiwa kupitia kwenye media kama hizi hapo za redio, inakuwa ni bora zaidi.
Sawa, jambo gani linakukera sana kwake?
Alipo kikubwa ni kupambana.
Apambanie kama
Apambane.
Sawa.
mnyama.
Mnyama mwenyewe tunaingia robo finali. Wapinzani wetu bado wanasikiliza sikilizia.
Ah, shikilia sasa baadaye hiyo. Au unasemaje? Hiyo baadaye hiyo.
Tembo.